Boniface Paulo Nkobe ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Leo tumefika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya jambo moja ambalo siku 4 zilizopita kutoka tarehe 14 na baadaye tarehe 17 kuliripoti kwenye jeshi la polisi wilaya ya Misungwi la kupotelewa na katibu wetu wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Mwanza, Kamanda Amani Manengelo. Tuliona pamoja na kwamba jeshi la polisi katika maeneo yote linaendelea kufanya upelelezi, lakini kwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza ni mkuu wa mkoa, tuliona vyema basi tupate sauti zetu kupitia vyombo vya habari kwa maana ya jana. Lakini jana pia kwa heshima kubwa na kwa kuonesha unyenyekevu mkubwa, yeye akaonesha ushirikiano wake kwetu kama sehemu ya vyama vyake vya siasa ambavyo vinakaa kwenye eneo la mkoa wake. Akatuita na leo tumefika ofisini kwake, tumefanya kikao kikubwa. Jambo pekee yake ambalo ametuahidi ni ushirikiano. Amesema kuanzia sasa ameviagiza vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, yeye pamoja na ofisi zake za maeneo yote, kwamba kuanzia leo shughuli na pote ambapo wameshaanza upelelezi unaendelea. Nafikiri tujipe muda mfupi ambapo sasa jeshi la polisi liingie mzigoni kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, tuweze kupata maelekezo mazuri na baadaye tumpate kijana wetu atueleze alikuwa wapi, akifanya nini au amefanyiwa nini, kwa sababu kwa sasa hatujui kwa nini akakamatwa, hatujui kwa nini yuko wapi. Tunachojua ni kwamba amekamatwa na ametekwa na amepotea. Kwa tumpate kwanza, alafu baada ya kumpata kama mkuu wa mkoa alivyoelekeza, ameagiza vyombo vyake, basi tutazungumza kwa pamoja kwamba alipelekwa wapi na alikuwa anafanya nini. Lakini niwaombe viongozi na wanachama wote wa mkoa wa Mwanza tuwe watulivu kwa muda, lakini utulivu wetu ni kwamba sio kutulia kwa kulala, basi kila mmoja atoke aendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini kwa kumtafuta pia hata kwa njia ambazo sisi tuliozaliwa Usukumani tunazijua, ili mwisho wa siku tu sote kwa pamoja tumpate na tuwe na ushirikiano mwema kati ya sisi wananchi, jeshi la polisi na Chadema kwa umoja wetu. Ninawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano wako.
Haya.
Uendelee na moyo huo huo na usitolee haraka Mwanza mpaka tumpate Manengelo. Mungu akubariki.
Na baraza la vijana la mkoa, wilaya, kwa utulivu wao, lakini pia kwa usikivu wao. Jana nilitoa wito katika wakati nazindua kampeni kwamba mwananchi yoyote, wakiwemo hata viongozi wa Chadema, kama wana manunguniko, wana malalamiko, lakini pia jambo hili ambalo linaendelea ambalo tumelizungumza kwa kina, kwamba tukutane tuweke njia za namna ya kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali wakati wote itakuwa macho. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu na mali zao bila kuangalia itikadi za vyama vyao, bila kuangalia dini zao. Ndio wajibu wa serikali. Serikali kisha ingia madarakani ni serikali ya wote. Kwa hiyo hata Chadema hii ni serikali yao. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kuhakikisha usalama wao. Kwa hiyo ninawashukuru viongozi kwanza kwa usikivu na kuitikia wito, lakini pia kwa ushirikiano ambao wanautoa kwa serikali katika mkoa wetu wa Mwanza ili kufanikisha shughuli mbalimbali zikiwemo za maendeleo. Kwa hiyo tuendelee hivyo. Nimewahakikishia kwamba tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kijana huyu anapatikana. Siku chache zilizopita mlisikia Mwanza kulikuwa na tukio la watoto wawili kutekwa, wala hawakuwa watoto wa Chadema, lakini serikali ilipambana wakapatikana. Na leo huyu ambaye amepotea, kama tulivyosema na katibu alivyosema, jitihada za pamoja zinahitajika, za Chadema, za wananchi wasio na vyama, yoyote mwenye taarifa. Namba yangu ya simu watu wengi wananitumia hata kwenye mitandao na huwa nasoma maoni yao. Watupe taarifa ambazo zitapelekea kijana wetu kupatikana. Akishapatikana ndio tutajua alitekwa, alipotea, alifanya nini, kwa sababu kiongozi huyu ni mwananchi na ni raia na ni mtu, na binadamu yoyote ana mambo ya kisiasa, ana mambo ya kiuchumi, ana mambo ya kijamii ambayo yanaweza yakamtokea. Kwa hiyo conclusion yetu ni pale ambapo tutampata akiwa salama na yeye atuambie kilimtokea nini, ndipo tunapoweza sasa kupaza sauti ya namna yoyote ile, kwa sababu ukweli tutakuwa tumeufahamu. Kwa hiyo asanteni sana viongozi na wakaribisheni tena. Hii ni public office, ni ofisi ya umma na umma wenyewe ni pamoja na nyie. Kwa hiyo wakati wote kukiwa na jambo njooni, tutawasikiliza, tutalitatua. Asanteni sana.
Kwanza Kwa niaba ya Jeshi la Polisi nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa namna alivyoendesha kikao hiki cha baadhi ya viongozi wa Chadema katika mkoa wa Mwanza na timu yake, kikao ambacho kimefanyika kwa amani na kwa usalama na utulivu wa hali ya juu. Kimemalizika salama kabisa. Na katika kikao hicho Jeshi la Polisi tumepata nafasi ya kuwaeleza bayana namna tunavyoendelea katika kufuatilia tukio hilo la kutoweka kwa Bwana Amani Manengelo kule wilaya ya Misungwi, na hatua ambazo tumeeleza za kiuchunguzi ambazo tunaendelea kuzifanya, viongozi wamezielewa. Na katika kikao hicho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza kwamba tushirikiane sote kwa pamoja, jambo ambalo tumelipokea kwa nguvu zote. Kufanikisha upelelezi wowote, uchunguzi, lazima kuwe na ushirikiano, ushirikiano ambao hata jana kwenye taarifa yetu kwa vyombo vya habari saa 4 tulieleza kwamba tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi wa Mwanza, ndugu, jamaa na marafiki, wakiwepo viongozi wa Chadema, watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kurahisisha uchunguzi wa tukio hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amerudia kusisitiza na kuwataka watupe ushirikiano. Wamekubali kimsingi kutoa ushirikiano baada ya ile taarifa ambayo tumewapatia. Lakini kimsingi uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, na mpaka sasa tunapoongea tunawashikilia watu watatu ambao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la kutoweka kwa Bwana Amani Manengelo. Watuhumiwa hao ambao wameshikiliwa ni pamoja na dada anayeitwa Pendo, ambaye katika taarifa yetu ya jana ndio mtu wa kwanza kabisa kukutana na Amani Manengelo na akaachana naye, na ndipo yule Amani akawa hajulikani ameelekea wapi. Kwa hiyo tumemshikilia, tuna mambo ya kumhoji, lakini tumeshikilia watu wengine wawili, wote wanahojiwa. Na katika uchunguzi wa tukio hili tutaendelea kuwahoji watu mbalimbali waliokuwepo kwenye mazingira ambayo Amani Manengelo alitoweka, akiwepo mwenye nyumba, wakiwepo majirani. Tutawahoji waweze kutueleza nini kilichojiri kabla ya kutoweka kwa kijana huyo. Lakini tumeweza kuhoji mpaka sasa, yamekuwepo maneno yanayotaja kwamba wanaohusika ni jeshi la polisi. Nipende kusema kwamba jeshi la polisi halihusiki katika tukio hilo hata kidogo. Hata wale mashahidi ambao wameendelea kuhojiwa hakuna anayetaja kwamba amekuwepo afisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi halihusiki kwa namna yote na jambo hili. Sisi tuko katika upande wa kufuatilia ili kupata ukweli. Kwa hiyo katika kupata ukweli huo tunawaomba wakazi wote wa mji wa Mwanza, wakiwepo viongozi wenzake wa Chadema, toa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Uchunguzi wowote unafanikiwa watu wakiwa wamoja katika kuchunguza, wakiaminiana, wakapeana taarifa, uchunguzi utafanyika kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakwenda nao, kikao kimemalizika vizuri, tunaendelea nao na ushirikiano. Wanaonyesha ushirikiano mzuri, lakini tunazidi kuwahimiza watu waamini, alafu waongeze ushirikiano wa dhati ili tuweze kufanikiwa katika uchunguzi wetu huu. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda nao katika mazingira ya kuzidi kutusaidia. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao wameendelea kushirikiana na sisi.